Mke wangu, leo ni wiki ya pili na kuomba unyumba utaki kunipa, eh? Leo ni wiki ya pili, kila nikikuomba unyumba utaki kunipa. Kwa nini? Wakati wewe ni mke wangu, tena sio mke wangu, yani ni mke wangu wa ndoa, nimefunga na wewe ndoa kabisa. Na watu wakala nyama, wakala kuku, wakala nini, wakala yani, nimetoa mahali nyingi, eh? Nikikuomba unyumba hutaki kunipa, kwa nini? Una shida gani na mimi? Au umepata mwanaume mwingine ambaye anakujivisha huko nje? Ila wanawake, mwanamke wewe, sitaki masiara, nataka leo nipate unyumba, haki yangu.
Nilikwambia swala la kuongea na mimi huku unanifokea, sitaki kusikia. Sawa? Yaani swala la kuongea na mimi huku unanifokea baba, mi siwezi. Sawa? Yaani ongea taratibu. Sawa? Kwanza yaani humu tundani tunaishi tu kama kuishi tu, eh? Lakini kwenye moyo wangu zamani tayari yani sijui nisemeje tu yani. Ukijirekebisha, eh? Na ukamkubali mwanao kwamba ni huyo ni mtoto wako, ndio na mimi nitarudi, ndio nitakuwa nakupa haki yako. Lakini ukiendelea kumkana mwanao, kiukweli mimi na wewe sidhani kama tutadumu, tutaendelea na hii ndoa. Nahisi ndoa kabisa hii itavunjika. Yaani si niseme nini tu yani.
Wewe yaani nakuangalia sana mwanaume, wewe nakuangalia sana tena nakuzoom, nashindwa kukumaliza. Kwa hiyo siku hizi umeanza kiburi mwanamke. Kwa hiyo siku hizi umeanza kiburi wewe mwanamke, eh? Hivi huyu mwanaume ni nani na mwanamke huyu ni nani, eh? Yaani mimi nikiwa natoa sheria zangu wewe unazipangua, au sio? Mimi siwezi yaani mimi nitasimamia kwenye msimamo wangu ule ule kwamba huyu mtoto sio wangu, sawa? Na ushahidi ninao, ipo siku nitakuonyesha ushahidi, ila cha kwanza nataka mkubali yeye kwamba huyu mtoto sio wangu. Hilo kitu haiwezekani.
Nishakwambia hivi, fanya unavyojua, ila unyumba haupewi kama hujakubali kwamba huyu mtoto wako. Unyumba haupewi baba, eh? Haupewi. Na Yesu umenikumbuka siku ile nimekukanyagia makofi. Haupewi. Naomba hiyo picha kwanza niondoke.
Sasa Mwajei, nimekuleta huku kwa sababu nina maana yangu. Si unajua huko mjini unaniambiaga kwamba una aibu aibu. Kwa hiyo nimekuja sehemu ambayo tuko plain, yani tupo wawili tu, yani hapa tufanye tumalizane tu, Mwajei, mimi niende zangu na wewe uende zako Mwajei. Si unajua Mwajei, nimekuleta huku mamangu, eh. Unajua na wewe unaelewa, unaelewa nini gani tumekuja kufanya mamangu.
Hivi kweli wewe unajitambua kweli wewe? Akili zako zinafanya kazi? Wewe je, akili zako zinafanya kazi kweli? Hii ni kadhaa labda unanipeleka sehemu ambayo kuna kitu tunaenda kuzungumza, kuna kitu labda tunaenda kuongea kitu cha maana, kumbe ni ujinga na upumbavu unakuja kunieleza mimi. Yaani umeniachisha kazi zangu kuja kusikiza kumbe ujinga wako na upumbavu wako mimi kweli. Kuanzia sasa hivi naomba uniache. Unisikie tu na uishie kuniona tu. Sitaki kusikia jina langu linaitwa Mwajei, mimi na wewe. Na sitaki tufuatiliane na namba yako na block. Unajua nini mzee mwenzangu? Yaani hapo kwenye familia yangu mimi kumewaka moto. Yaani mke wangu mimi ananipandisha sauti, inafika tu mpaka ananipiga makofi. Wewe mwanangu, mimi mwanamke siwezi kumsamehe haki ya Mungu. Kuanzia sasa, kwanza ninavyokuambia hapa mimi kwenye moyo wangu hayupo. Unaona? Sitaki kabisa kuwa naye kimahusiano. Yaani wiki ya pili leo namuomba unyumba hataki kunipa.
Mwanangu, nimeenda kupima DNA, nimechukua DNA ya mwanangu, damu ya mwanangu yule nimechukua mwanangu, nimeenda kupima, kumbe sio mwanangu mwanangu. Na bado sijawaambia kama yule sio mwanangu. Yaani oya mwanangu, sijawatoa ushahidi, ila nawaambia yani najaribu kuwaambia kwamba wajaribu kujileta wenyewe, waniambie kama huyu sio mwanangu. Yani nashindwa cha kuongea, ni mpaka navurugwa kichwa mwanangu. Mimi nilikwambiaga ndugu yangu kwamba yule sio mtoto wako yule. Hutaki nibishia, nilikwambiaga tangu yupo mtoto mdogo, nikamwambia hivi, sio chata yako, chata yako naijua eh? Kama yule mtoto wa kule nilikwambiaga, kama yule mtoto wako wa kule unani kule nani Dodoma kule, yule ndo mtoto wako kule afanana na wewe. Hasa huyo mtoto kweli ndugu yangu, Mtoto kweli hafanani na wewe kweli, tangu yupo mtoto mpaka amefikisha miaka 29. Alafu leo umeangalia tu wetu ndo unakuja kushtuka leo. Wewe ushapigwa kitambo eh? Unafikiri nakudanganya ndugu yangu? Mimi nakwambia kweli, nakwambia tu kwamba wewe ushapigwa, ushamunya kitambo, ushakosea kitambo. Kwa hiyo sasa wewe kubaliana na matokeo tu, wewe kubali tu kwamba huyu ni mtoto wako. Eh, wewe kubaliana tu kaka, yaani wewe kubaliana tu, huyu sio mwanangu. Yaani nashindwa cha kuongea, ni mpaka navurugwa kichwa mwanangu.
Wewe kafanye kama nilivyokuambia, yani ile tulia, ushapoteza muda, yani ushakosea tangu mwanzo. Nilikwambia tangu bado mtoto mdogo, ufanye vitu hivyo kwamba wewe sio mwanao, lakini utakunisikia. Basi tulia, tuliza pumzi, rudia na familia yako, mkaongea vizuri, myamalize. Weka kubali tu kwamba wewe ni mwanangu, fresh yaishi.